Mzigo unaanza kutuonyesha jamaa mmoja anaitwa Maka, yupo anazungumza na bidada mmoja anaitwa Balba. Sasa huyu bidada anakuja kuazimaga gari kwa Maka ili aende akalingishie ukweni. Ila leo hii Maka alikuwa amekuwa mkali. Bidada anamwambia kwamba tulia, kuna kitu nakisikilizia, mambo yakikaa poa utafly tu mwenyewe. Jamaa katia ngumi, kabidi bidada sasa lipie. Mshikaji akamwambia ndio, lipia kabisa. Kucheki hivi mwamala umethibitishwa. Akamwambia kwamba nakupa wiki moja tu. Sawa, wiki moja ndio. Sawa. Bidada akakubali, akachukua gari na kisha kazama ndani yake akaamua kuteleza. Okay. Mzigo unatupeleka mpaka upande wa pili. Huku ni kwa kina Ethan. Sasa leo hii mlinzi anafungua geti, kuna gari moja inazama ndani. Halafu inaonekana kuna ugeni wa maana kweli. Unashuka ndani ya gari, halafu anakuja ni wazazi wake na Ethan pamoja na bidada Balba. Na huyu ndio bidada yule ambaye anazimaga magari. Sasa hapa ni salamu, wanakumbatiana baba na mtoto, mama na mtoto pia wanajuliana hali. Halafu anatambulishwa kwa huyu bidada. Jamaa anamsifia kidogo, halafu wanamwambia kwamba wamemletea sasa huyo ndo atakuwa mchumba wake. Ikabidi waingie ndani wakayazungumze. Si unajua tena. Basi gari likafunguliwa geti ili lenyewe lijichenge, alafu mambo yabakie huko kwa kina Ethan. Basi jamaa akafunga geti. Huku jamaa basi mabegi yake anaingiza ndani. Kuna dada wa kazi. Akamsalimia, ni bosi huyu. Basi bidada bana na heshima sana, alikuwa anatandika tandika kitanda cha Ethan. Ethan akaangalia akajiridhisha kwamba mzigo upo. Sina maana hiyo. Okay, sasa mshikaji akawa anachungulia na kuangalia mzigo, ikabidi aondoke tu. Bidada anachakalika na kazi. Yeye anachojali kazi, hayo mambo mengine anayochunguliwa hajajua kabisa. Basi akachukua begi, ikabidi aliingize chumbani ama sehemu ambapo linatakiwa likae. Bana. Baada ya muda akarudi kuendelea na majukumu yake. Yuko shapu kweli huyu dada. Okay, tuachane na huko. Huku upande wa pili yupo mama sasa ambaye ni mama mkwe na Balba ambaye ni mama yake sasa na Ethan. Wako wanapiga story. Bidada anauliza sasa, je, asipokubali je, umeangalia kama atakubali kweli kuwa na mimi mama? Mama anasema usiwe na wasiwasi, hilo swala niachie mimi. Bidada anasema sawa, sina wasiwasi, lakini usio na hofu yoyote. Mimi ndio nana kukatai mwanamke mzuri kama wewe. Kampa 360 ili aangalie kama mzigo upo. Mama huyo ana mambo. Basi bidada akamkumbatia mama yake mkwe, wakawa wamekubaliana kwamba mama mkwe huyu atafanya lolote ili Ethan awe wa bidada huyu. Huku upande wa pili bidada kaja kwa shoga yake bana, wakawa wanapiga story. Anamwambia, imekuwaje sasa huko, niambie. Hakikisha huwezi kumpoteza. Bidada anamsikiliza tu. Anamwambia sikiliza, siwezi nikampoteza, ninahakikisha kila kitu kinakuwa sawa, yani pale patakuwa kwangu kabisa. Basi wanafurahi hapa, ni umbea wa hapa na pale kama ambavyo najua mashoga. Huko bidada akiendelea kumpamba ili asiluze hata nafasi hata moja, na anamwambia kwamba hakikisha anakuwa karibu yake, asipoteze, asitoe nafasi kwa watu wengine kwa sababu ni muhimu. Basi wakakubaliana hapa kwamba bidada atafanya kila kitu, huku bidada akiendelea kumpa mchongo na mambo mazima jinsi ambavyo yanatakiwa yakae. Basi bana, bidada akiwa hapa akachukua mkoba wake, mambo yakaendelea. Huku upande wa pili bana, leo hii mama alikuwa anatoka ndani, akaja akakutana na bidada huyu anaitwa Balba, akamkumbatia, anamchukulia kama mkwe wake. Basi akafika hapa akasalimiana, akamwambia yuko ndani? Yeah, yuko ndani. Oh, sawa, hamna shida, acha na mimi niende sasa nikaangalie cha kufanya, nikapike pike. Oh, sawa. Basi bidada kumwita Balba, ikabidi yeye aingie ndani aende kufanya kazi. Basi huku ndani yuko house girl na huyu bidada. Hajui chochote, hajui kupika kiuhalisia. Kwa hiyo huyu bidada wa kumwita Obiama ambaye sasa ni dada wa kazi, akawa anamfundisha kila kitu. Ona, anavyoviweka ni vingi sana. Akawa anamwambia sikiliza, jaribu kubalance. Sawa, ninajua, usijali. Ah, haya mama. Sasa bidada yuko hapa anajaribu kuoshaosha vitu, anaangalia jinsi anavyokata sasa hizi mboga za majani. Mungu wangu, mwenyewe utacheka. Hebu angalia anavyoshika. Hata elewi namna zinavyokatwa. Hasa mambo yake kabisa. Mtoto anajifanya wakishua. Basi bidada wa kazi ikabidi amsaidie. Akamwambia mimi najua, hata usijali. Wewe acha tu. Bidada baada ya kuona anateseka akamwambia basi usijali, unafanya hivi. Mara kaingia mama. Huyu ni kama mama mkwe wake sasa na Balba, mama yake Ethan. Akawa anaangalia jinsi anavyofanya kazi. Basi bidada anajishongondoa hapa, mama akaondoka. Ila bidada akaona awe mpole tu. Mara kaingia Ethan, anawakuta wako wanapika. Basi bidada anakuambia, anajibibisha tu, niko nakupikia chakula kizuri ambacho utakipenda. Yaani hapa niko ninafanya mashodojo. Jamaa kuangalia akasema kweli, haya basi sawa. Basi akamsalimia bidada wa kazi hapa. Anampenda. Angalia anavyomwangalia kwanza. Ah, basi akamshtua. Ah, Vipi? Okay, tuendelee kupika, hamna shida. Basi ikabidi waendelee kupika hapa huku akimwelekeza. Bidada hajui hata cha kuweka, anauliza wapi tena? Anaangalia, hajui aweke nini wala afanye nini. Lakini mwisho wa siku wakati wa kula, basi chakula kilikuwa ni kitamu kwa sababu kimeandaliwa na wote wawili. Lakini mkubwa aliyeandaa ni bidada wa kumwita Obiama ambaye ni dada wa kazi. Chakula ni kizuri, naambiwa wanakisifia ni kitamu. Wanamuuliza, wewe ndio umepika? Ndio mimi kabisa. Wow, chakula kitamu. Anajipigia makofi basi na furaha, anajua tayari kashambamba Ethan. Basi bana, sifa zikawa nyingi sana. Bidada akachukua simu akaamua kumpigia mama mkwe feki. Kumbuka huyu ambaye anapigiwa simu anaambiwa kwamba ni mama yake, sio mama yake. Basi akaja hapa. Aha, akapiga simu. Halo, ongea na mama mkwe wangu. Basi mama yake na Ethan anapokea simu. Stori zikawa ndefu kidogo. Wanasalimiana, wanajuliana hali. Lakini kumbuka huyu ni mama mkwe feki, sio kwamba ni mama yake na Barba. Sasa Barba anachokifanya ni kwamba anatengeneza mazingira aonekana anatoka kwenye familia ya kishua. Unaona? Sasa mshikaji anasikilizia tu. Anajiuliza nini tena hiki? Kwa hiyo huku upande wa pili anajua mchongo umetiki. Huku naye anajua kabisa mchongo umetiki kwa sababu kaongea na mama mkwe feki. Sasa wakaendelea kupata chakula, wanakisifia kweli kweli yani. Okay. Sasa baada ya time kidogo, bidada alikuja kwenye chumba cha Ethan. Akafika moja kwa moja mpaka kitandani. Wewe ni nani unaingia ndani bila kugonga hodi? Jamani, kuna haja ya kugonga? Sikiliza basi kipenzi. Nini? Unataka nini? Kwa misingi ipi? Sasa mshikaji hapa kitu ambacho anagomba ni kwamba bidada ameingia bila hodi. Sasa bidada anajibebisha, anajaribu kumshika mshikaji, mshikaji hajali kabisa. Lakini mwisho wa siku bana, wakaanza kupiga story. Mama anapita hapa, anakuta story zinaendelea, watu wanacheka huko. Akasikiliza basi akafurahi, akajua mambo sasa si ndio haya, mambo kunogile. We, acha. Lakini huku mambo sio kwamba yalikuwa ni mazuri sana, ni vicheko tu vya hapa na pale. Basi mwisho wa siku bidada aliamua kumpa utamu jamaa. Jamaa alimaliza kazi, bidada akawa anamuuliza, vipi sasa mbona unaondoka? Baby, umeenjoy? Umeenjoy utamu? Sasa jamaa hajajibu, ni kwamba amempata kirahisi tu, kampa utamu jamaa kama kusepa. Bana we. Sasa mzigo unatupeleka mpaka huku upande wa pili kwa rafiki yake. Sasa wanakaa hapa, inabidi amsimulie. Niambie, imekuwaje huko? Mambo yameenda vizuri. Usiniambie, kwa unamaanisha umempa utamu? Ndio, nimempa utamu. Hey. Sasa hawa hata hawana aibu. Yaani anahisi kama kile ambacho amekifanya ni kitu kizuri. Sema wow, yani acha we, nimempa hayo mambo. Kwa hiyo wewe, mimi sio mchezo. Sasa hapa stories zinakuwa ni nyingi kama ambavyo unajua wanawake wakikutana kusimuliana habari za wanaume ndio inakuwa hivyo. Basi akamsimulia kila kitu ambacho kimehappen kule. Lakini sasa kumbuka, huyu bidada ni kwamba kitu ambacho anamsimulia huyu, anamsimulia tukio la kule nyuma ambalo sasa Ethan mwenyewe amepata utamu lakini alionyesha kama hajapenda. Basi akaenda kumletea chochote kitu ili angalau apozeko. Huku upande wa pili kuna dada wa kazi ametoka kuoga, sasa anajifutafuta maji. Sasa akaingia Ethan, Mungu wangu, akamkuta yuko ndani ya kangamoko mnaita. Umekuja kufanya nini? Ah, nimekuja kuna kitu nataka. Unataka nini? Niambie, nataka kitu ambacho amekupa mama. Ndio kitu gani hicho? Nenda bana nje. Hapana bana, mimi nataka kitu. Basi naomba ulicho nacho, mimi sina. Akamshika akamuosha kibao. Nini tena? Nini? Unanizoea kwa sababu ni bosi wangu, si ndio? Unanipiga mimi? Unanipiga? Utajua. Hayajaisha. Sasa nini? Kwa sababu gani? Sasa jamaa akamtia mkwala huyu bidada wa kazi, alafu bidada wa kazi anaonekana mkavu, hataki mambo yoyote, akafunga mlango. Akabaka amejishikilia, anajiuliza nini tena hiki jamani? Jamaa alikuwa anataka utamu tena. Yaani kaonja kule anataka na hapo. Jamaa mawazo ni mengi sana, anajiuliza nini tena kimetokea. Jamaa akawa na mawazo kichizi, kwa sababu yule wa kwanza kampata kirahisi bidada kumita Barba, akadhani na house girl atampata kirahisi. Mambo yakachenji. Sasa huku kwa bidada anawaza na kuwazua anafanya nini? Sasa rafiki yake anamcomfort. Anamwambia imekuwaje? Ah, yani ni kama sielewi, mambo hayaendi kabisa. Sasa bidada akamwambia sikiliza, baada ya kumpa tu utamu ni kama amebadilika. Sasa bidada akapumua rafiki yake huyu. Akamwambia lakini ni kama vile umefanya haraka kumpatia utamu. Wewe ndio unaniambia nimefanya haraka kumpa utamu. Na wewe ndio ulikuwa unanishauri. Mbona umebadilika haraka kiasi hicho? Sio wewe uliyekuwa unaniambia mimi nimpe utamu. Sasa bidada baada ya kuona kana mambo kule yamekuwa mabovu, hata rafiki yake anamkana. Ndio hivyo inavyokuwa. Rafiki huwaga anakuwa na wewe unapokuwa na furaha. Lakini akajaribu kumcomfort kiuongo na kweli.
Huku upande wa pili bidada wa kufanya kazi za ndani yupo anapiga piga huku kazi, anapika, anajua sana. Basi jamaa wa kumuita Ethan akaingia huku akamkuta bidada yuko anafanya kazi. Alikuwa anaongea na simu, akakata simu. Akaingia ndani. Jana anataka kumwambia nini leo? Basi akafika hapa akamwambia habari yako. Hajaitika. Bidada akawa anaendelea na kazi zake tu. Hajali kabisa kuhusiana na Ethan. Si jana alitaka utamu kwa nguvu. Jamaa akaja hapa anajishikisha shikisha vitu, anaosha mikono, hataki kabisa kuongea naye. Jamaa akajua kabisa hapa kuna tatizo. Mwamba naye aligundua hilo kwamba amefanya kosa, kwa hivyo akaamua kuondoka. Bidada akaendelea kupika tu wala kumzingatia. Leo hii akiwa amejipumzisha hapa, Mwamba akaja akawa anagonga mlango, akaulizwa nani? Jamaa akaingia ndani. Ehe, nini tena? Nini kimekuleta? Niambie, umesahau nini? Nikusaidie nini? Ah, jamani, samahani tafadhali, nimekuja kuomba samahani. Najua nilikosea. Kwa hiyo tafadhali naomba unisamehe. Sikukusudia kufanya vile. Tafadhali ninaomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako. Jamaa bana ikabidi awe tu mpole, akaomba msamaha kwa dada wa kazi. Dada wa kazi akasema basi hamna shida, nimekusamehe. Kweli? Nini kwani kingine unataka? Basi tuwe marafiki. Marafiki? Marafiki, wewe ni bosi wangu. Hatuwezi tukawa marafiki. Jamaa akakataliwa hadi urafiki, akaambiwa yeye bana ni bosi wa mtu. Hakuna habari za urafiki hapa. Basi mshikaji akajitetea kidogo, ikabidi aondoke tu baada ya kuambiwa kwamba hakuna urafiki kati ya mfanyakazi na bosi wake. Bidada bana hakuwa na mengi, akajilaza tena bana. Okay, huku upande wa pili yupo baba yake na Ethan na mama yake, wako wanajadili vipi sasa kama Ethan asipomkubali. Sasa hapa majadiliano ni kwamba wanajiuliza, je, ni kweli Ethan atakubali? Baba anajaribu kueleza kwamba Ethan ni mtu mzima, kwa hiyo anao uwezo wa kuamua kitu na akafanya. Mama anasema hapana, itabidi sasa tuangalie namna ambavyo tutafanya kuhakikisha kwamba ana muoa Barba. Barba kumbuka ni yule bidada ambaye ana act maisha ya kitajiri kwa kuazima gari kwa Mr. Mark. Basi mazungumzo yakawa marefu sana, ni masuala ya kifamilia, anazungumza baba na mama kuhusiana na masuala ya Ethan. Sasa hapa baada ya mazungumzo kuwa marefu, basi ikabidi waache jukumu kwa Ethan. Huku upande wa pili bidada yuko anapika pika. Leo hii Ethan bana kaja jikoni kubembeleza, kama unavyojua hakuna namna. Bidada leo katabasamu. Jamaa anasema kwamba anaweza kumsaidia kupika. Anamwambia wewe ndio mimi najua kupika, naweza nikakutengenezea haya mashojodo, manjumati kinoma hapa. Basi mshikaji akajitetea tetea sana, bidada akawa na furahi. Ni namna tu ya kumfanya awe na furaha kwa sababu salishamuudhi. Basi mshikaji akamwambia kwamba anamsaidia kupika. Akaanza kuchambua. Kuchambua penyewe hajui. Ikabidi sasa bidada mwambie sio hivyo bana, acha hivyo. Ni aje sasa? Ni hivi. Unashika hivi, alafu natoa moja moja hivi. Si umeona? Hivi sasa. Jamaa kumbuka hajui chochote, lengo ni kuja kuongea tu na bidada, sana mpenda. Basi mambo yakawa mengi, wakawa wanapiga story. Jamaa sasa amepata nafasi. Lengo lilikuwa ni kupata nafasi. Msige haya mambo. Jana wenyewe. Bidada basi akawa anachungulia huko anajiuliza, haya naniambia sasa nani yupo? Jamaa akarusha mistari mpaka bidada bana akaamua kueleweka tu. Mambo ni mengi, utani kidogo, sasa mambo yakakaa. Sasa jamaa akiwa hapa yuko amejipumzisha, mara kaingia bidada bila kupiga hodi. Sasa bidada anasema, nimekuja tena jamani mpenzi. Unani mpenzi wako? Jamani, mimi nimekuja tuongee, afu nataka kuondoka. Kwani una ahadi na mimi? Jamani kipenzi, hapana. Sasa hapa jamani kwamba sasa hivi hataki kabisa hata kumsikia bidada kumuita Barba. Sasa ameshapata utamu. Wanaume tukishapata utamu ndio hivyo inavyokuwa. Sitaki niseme mengi, sitaki kuvunja siri ya kambi. Basi jamaa kaondoka, bidada kabaki hapa analalamika. Haelewi afanye nini wala tende nini. Akafikiri kwamba kutoa utamu basi ndio mwanaume atampenda. Wewe ulisikia wapi? Basi bana, mzigo unatupeleka mpaka upande wa pili kwa bidada. Sasa bidada leo hii alikuwa anaweka nguo vizuri. Kwa nini umeingia? Hujabisha hodi, rudi. Jamaa akarudishwa, akagonga hodi. Hodi, naomba niingie. Haya, ingia. Shida, eleza sasa shida yako. Oh, samahani. Nahitaji twende wote ukanisindikize sehemu. Sehemu gani? Utani hapa na pale bana, wanafurahi sasa hivi ni kama wameanza sasa kuelewana vizuri. Mshikaji naomba bidada msindikize sokoni. Sasa bidada anatiatia ngumu kidogo hapa kwamba kuna kazi anazifanya hawezi kwenda naye. Mshikaji akaendelea kubembeleza kidogo, bidada akatia ngumu ngumu, na mwisho wa siku bana mshikaji akamwomba tu kwamba yeye ndo bosi, kwa hivyo hamna shida. Bidada akakubali kwamba wataenda naye na ampe muda kidogo ajiandae. Bidada akafurahi kweli.
We ofa nana ikatae. Bana we. Sasa baada ya time kidogo tunaonyeshwa kwamba walikuwa wameshatoka sasa kule sokoni na wamekuja na vifurushi. Sasa mama kawa mkali hapa, mama mkwe. Nini? Umetoka wapi? Kufanya nini? Na wewe nilikwambia huyu ni nani? Maneno yakawa mengi sana, naambiwa mama mkwe hapa alifoka sana. Mshikaji akaamua kumwambia mama, mimi ndio mwenye makosa, mwache tu yeye tafadhali. Basi bidada akafukuzwa aenda kaandae chakula huko, watu walikuwa hawajala. Je, unadhani nini kitakachoendelea katika sehemu ya pili? Usikose sehemu ya pili ya mzigo huu safi kabisa ambao unaitwa My Choice. Then hakisha umecomment na like zikiwa nyingi, basi mzigo huu sehemu ya pili utadondoka mapema sana. Hakikisha tu hubanduki kwenye chaneli yetu. Kikubwa make sure umesubscribe. Bye bye na tukutane sehemu ya pili ya mzigo huu safi kabisa.